Mapenzi ni maamuzi.
Kabisa.
Neema, unataka kuniambia huyu jamaa ambaye unaye sasa hivi ni kwamba wewe umeamua kuwa naye ama yeye ndo kaamua?
Hey.
Kati ya kwenye maamuzi hapa nani kaamua?
Wote tumeamua.
Wote mmeamua.
Yes, it was yani kazi ya wote wawili.
Wewe sasa.
Yes, wote wawili.
Eh?
Sasa ataamuaje afu mimi nimekataa?
Ah.
Yeah. Kwa hiyo it's a choice.
Yeye alianza nani? Yeye au wewe?
Yeye.
Yeye ndo alianza.
Yes.
Yeye akaamua na wewe baadaye ukafikiria ukakubali.
Yeye alileta ombi, likafikiriwa, nikatafakari, afu baadaye nikakubali.
Aha. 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 Ukakubali.
Yes.
Hakuna kitu ambacho alijiongeza labda yeye kama mshikaji nini kiasi kwamba ukubali maamuzi yako hayo? Yes, kuna vitu alijiongeza?
Of course.
Ah.
Hii kama interview ya kazi, lazima uje na makaratasi yote.
Okay.
Unawasilisha hoja vizuri, bwana, mimi hiki hiki hiki.
Sasa hapo hapo mimi na swali la kizushi.
Haya maswali mpaka naanza kuswali.
Sawa. What if, sawa, mshikaji yule amekuja labda alikupo, sababu najua kuna vitu vingine mimi kuna vitu najua jamaa kajiongeza, najua Neema unaishi vizuri siku hizi. Neema unaishi vizuri sana tangia zamani, lakini jamaa kama uongo kweli.
Tangia zamani lakini. Yeah. Hebu endelea na swali lako.
What if kama mshikaji hivi vitu ambavyo unavimba navyo sasa hivi, yani wewe ungekuwa ndo mpango mzima, alafu yeye hana kitu, yani wewe ndo unamlea, yuko pale,
Hey. Hey, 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 ah, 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 mm.
sio kweli? Si maamuzi. Kwa hiyo
Sio maamuzi hayo.
Mimi
Sio maamuzi hayo.
sio maamuzi hayo.
sio maamuzi hayo. Kweli mimi Garabi, mimi mtoto wa Kinyaturu, nimezaliwa nilelewe vizuri, nikae sehemu nzuri, mwanaume wangu anishughulikie ipasavyo.
Akufu?
Ah.
Okay. Unasema sio maamuzi hayo.
Sio maamuzi hayo.
And not the other way around. Hapana.
Unajua Garabi, kuna risk kubwa sana ya mwanamke kuprovide kwa mwanaume kuliko ambavyo ipo mwanaume kuprovide kwa mwanamke. Ndio maana ikawa imeandikwa kwamba wao ndio man of the house. Kwa sababu gani? Wewe unaweza ukaprovide kwangu, alafu mi bado nikawa na real love kwako, nikakupenda ukweli kama mwanamke.
Okay. Okay.
Ukiachana ile kuprovide, lakini nikaamua nikakupenda kweli. Umenielewa? Lakini mwanaume akishazoea kwamba akija kesho utampa 10,000, kesho kutwa 15,000, wewe una provide, ni haraka sana kutake advantage, kukuchukulia poa, na ni
Alafu na
Oho.
ngumu kwake kukupenda.
mwanamke unamchoka, yaani wewe mwanamke unamchoka huyo mwanaume, unaanza kumuona kama ng'ombe fulani hivi amekaa nyumbani.
Unamchoka mwanaume.
Yani una hapana, sio maamuzi hayo.
Jamani, si maamuzi.
Yani anaanza kukuchukulia poa, alafu mwisho wa siku ni kwamba hata mkigombana hawezi kuwa mkweli kwako, kwa sababu anawaza hali yake ya maisha ikoje.
Aha.
Huyu mwanamke ana hela, mimi sina hela, inabidi siku ya pili akuchekee tena. Kwa hiyo mnakuwa hamna mahusiano ambayo yako real au ya ukweli. Kwa hiyo ndio maana siku
Hakuna.
Hakuna.
zote hata kama utakuwa na mwanaume ambaye yuko chini ya kipato kwako, ila bado awe na haso. Wewe unatengeneza 10,000, yeye anatengeneza 5,000.
Kuna ila yake kwanza.
Si mbaya akaja akakuletea buku akakwambia hii hapa, una appreciate kuliko wewe ndio uwe mbe mbe mbe. Ah, wewe.
Yes.
Ngoja. Washa mic.